Nini ambacho kinaendelea sasa hivi Iran pale?
Yes, kwanza ni kwamba ni kweli kabisa kwamba jana baraza la wataalamu la Mamura walikutana kuweza kumchagua Ayatollah mpya, na unafahamu kwamba chombo cha juu cha kuweza kumchagua Ayatollah katika nchi ya Iran kinaitwa Assembly of Expertise. Kwa hiyo takribani wajumbe 88 ambao wanakuwa ni senior Ayatollah katika nchi ya Iran wamekutana kuhakikisha kwamba sasa wanaenda kumchagua Ayatollah mpya. Na Ayatollah ambaye amepatikana wa nchi ya Irani ni Mojtaba Khamenei. Huyu ni yes, Mojtaba Khamenei.
Huyo ndio jina lake sasa rasmi ni Mojtaba, ambaye mara kwanza alisema sisi hatutamweka hovyo hovyo hadharani.
Yes, Mojtaba Khamenei ni mtoto wa Ayatollah Khamenei ambaye alifariki katika shambulio la Israeli dhidi ya Marekani. Kwa hiyo bunge la wataalamu limeamua kumchagua mtoto wa Ayatollah Khamenei ambaye alifariki juzi na shambulio la Israeli. Kwa hiyo huyu anachukua nafasi ya baba yake ambaye aliongoza, unafahamu, tangu mwaka 1989 alipochukua nafasi ya mtangulizi wake Ayatollah Ruhollah Khomeini. Kwa hiyo Mojtaba Khamenei anaingia katika historia baada ya kumrithi au baada ya kuchukua nafasi ya baba yake ambaye alifariki. Na kama tushia kusema mara nyingi kwamba bunge la wataalamu la Iran au almaarufu linavyoitwa Assembly of Expertise limekuwa likipokea majina matatu kutoka katika The Guardian Council, kwa maana kwamba bunge la washauri, lakini zaidi sana limekuwa likipokea majina kutoka katika Constitution Council, kwa maana kwamba baraza la kuangalia sheria za Iran ambazo zinakuwa zimejengwa katika mtazamo wa Shia cleric. Kwa hiyo Mojtaba Khamenei, mtoto wa Ayatollah Khamenei, anataja kwamba amechaguliwa kwa sababu kikundi au jeshi la kulinda mapinduzi la IRGC limekuwa likimuunga mkono zaidi, na kimsingi ni kwamba wengi wao ambao wanaongoza kikosi cha IRGC walikuwa naye kwenye vita ya mwaka 1980 mpaka 88, vita vile vya Ghuba au vita vya Iraki. Kwa sasa amechaguliwa kumrithi mwanae, na jana kutazama alichaguliwa, lakini lile bunge la wataalamu liliogopa kumweka wazi kwa sababu unafahamu kwamba katika wapinzani wao wakina Netanyahu walisema wazi kabisa kwamba wanafuatilia kila mtu ambaye atachaguliwa, na hata kiongozi ambaye atachaguliwa anaweza kulengwa dhidi ya mashambulizi ambayo yaliyompata mtangulizi wake. Kwa hiyo majina yalikuwa yanatajwa yalikuwa ni mengi, wakina Hassan Rouhani ambaye alikuwa ni rais wa nchi hiyo, wakina Gholam Hossein ambaye alikuwa ni Chief Justice wa nchi hiyo, wakina Ayatollah Alireza Arafi ambaye alikuwa amekaimu nafasi ya Ayatollah, wakina Ayatollah Nuhun Hamedan, wote walikuwa wanatajwa. Na ukiangalia hawa wote walikuwa ni senior cleric, kwa maana kwamba ni watu ambao wana elimu ya juu katika mtazamo huo au katika dhehebu la Kishia. Lakini baraza la wataalamu limeamua kumchagua mtoto wa Ayatollah Khamenei, Mojtaba Khamenei, kuweza kuongoza na kuweza kutoa fatwa. Na hii ni muhimu kufahamu kwamba unapochaguliwa Ayatollah, Ayatollah ni cheo kikubwa sana au ni elimu ya juu sana katika mtazamo wa Kishia, kuna dhehebu la Shia.
Okay. Okay.
Ni elimu ambayo anakuwa huyu Ayatollah sasa ambaye anakuwa na act kama supreme leader, anakuwa anatoa fatwa. Fatwa maana yake ni kama ufafanuzi ambao anakuwa anautoa kwa taifa.
Ndio. Bana, kuna jambo fulani hapa inakuaje?
Ehe, inakuwaje? Ehe, kwa hiyo ndio maana ukiangalia hata watangulizi wake wakina Ruhollah Khomeini, wakina Ayatollah Ali Khamenei walikuwa kikaa hivi nchi na wasikiliza.
Tunakufuata pale. Ndio. Okay.
Na mapinduzi ya mwaka 1979 ndio alileta hii dhana ya supreme leader, kwa maana kwamba sasa alileta hii nafasi ya kiongozi mkuu wa nchi. Na unapokuwa Ayatollah maana ni kwamba wewe ndio unakuwa alfa na omega, yani unakuwa mwanzo na mwisho.
Na mwisho.
Wewe unaweza kuamuru vita, wewe unamiliki majeshi ya Iran, unamiliki kikosi cha kulinda mapinduzi ya Kiislamu IRGC, unamiliki, unakuwa na nguvu kubwa kuna bunge, kuna taasisi za serikali, kuna usalama, kuna ujasusi.
Okay.
Kwa hiyo huyu supreme leader ambaye ni Ayatollah, utazama anakuwa na wasaidizi wake ambaye ni rais wa nchi.
Ndio. Ndo wako pale chini.
Wapo pale chini sasa. Kwa hiyo kwa mfano sasa hivi rais wa nchi ni Masoud Pezeshkian.
Ewe.
Alafu unakuwa kuna chief justice, tazama. Kunakuwa kuna taasisi kwa mfano za bunge, taasisi za usalama, taasisi za jeshi na taasisi zote ambazo zinaitwa instrument of state power.
Zote za kwa chini yake pale.
Lakini ndio anakuwa hapa kune top.
Juu pale. Na kwa mantikio mchungu. Tutarajie labda pengine sasa kumalizika kwa vita hii baada ya kupatikana kwa kiongozi Ambaye ni final say pale Iran, kwa mtazamo wako labda, maana watu wengi pia utakumbuka kwa kiamini kwamba ili vita ikome na mashambulizi yakome kutokea Iran mpaka awepo kiongozi wa juu, kwa nature ya namna ambavyo matamko yalivyokuwa yanatolewa na kiongozi ambaye aliyepatikana ambaye ni mtoto, unaona shughuli ikiishia hapo.
Yes, kwanza kwa utawala wa Trump alisema kwamba anatakiwa kuhusishwa.
Alisema live kwamba jamani, kiongozi yoyote na mimi nihusishwe ni nani?
Yeah. Yes. Nihusishwe. Kiongozi yote ambaye atakayechaguliwa na Assembly of Experts, bunge la watawala, lazima mimi niweze kuhusishwa.
Lazima mimi nijue.
Alikuwa anataka kuhusishwa kama vile ambavyo alikuwa anahusishwa au alivyohusishwa katika nchi ya Venezuela. Lakini utawala wa Tehran umekuwa wazi kabisa kwamba Trump sio kiongozi wa Iran. Kiongozi wa Iran lina misingi, taifa la Iran lina misingi yake ya kuweza kuchagua viongozi wake ambao kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa katiba yao. Kwa sasa wao wamekuwa wakiangalia hiyo dhana nani ambaye mwenye elimu kubwa kama unafahamu. Na Mojtaba Khamenei amesoma chuo cha Qom. Chuo cha Qom nchini Iran ni mojawapo ya vyuo vikubwa sana ambavyo vimekuwa vikifundisha viongozi na vimekuwa vikifundisha kuandaa ambao wanaitwa Grand Ayatollah, yani kuandaa maayatollah ambao wamekuwa wana hadhi kubwa au wana elimu kubwa ya kidini katika nchi ya Iran. Kwa sasa nchi ya Iran ina sura ya kisiasa yenye mtazamo wa kidini. Au unaweza kusema kwamba ina sura ya kidini yenye mtazamo wa kisiasa. Kwa hiyo unapokuwa ayatollah, wewe upigwi kura, wewe unakuwa ni alfa na omega. Lakini rais wa nchi anakuwa anapigiwa kura kila baada ya miaka mitano mitano. Sasa hoja, swali lako la msingi ni kwamba je, vita itaisha?
Na kwa namna ulivyomuangazia hiyo CV yake alipopita huko na nini, inaweza kuwa sehemu au ikoje? Maana unajua kuna mwingine anaingia na misimamo mikali. Kama ile vile ambavyo tulikuwa tunaambiwa kwenye mitandao na taarifa kwamba bwana yule mrithi wa muda yule bwana nani yule Khamenei mwingine yule. Yule bwana ndo zaidi aliyepita. Nikasema kwa mzigo unaendelea. Sasa huyu kwa namna ulivyotuambia hapa alikopitia chuo, kuandaliwa na misimamo yake, pengine tujibu sasa swali la msingi hili kwamba inaweza ikakomeshwa sasa vita bwana.
Kwamba vita imeisha.
Kwa yeye ni kwa namna ambavyo hivyo ulivyotuambia hapa.
Yes, kwanza ni kwamba lazima tufahamu kwamba Ayatollah Khamenei alofariki alikuwa na misimamo mikali sana na alikuwa ni muhafidhina katika kulinda utaifa, kulinda maadili na kuichukua Irani katika kuiongoza kwenye mtazamo mkali wa Shia cleric. Na inatarajiwa sasa namna gani Mojtaba Khamenei anaweza kuendeleza misimamo ya baba yake au anaweza kuwa tofauti, kwamba anaweza kuwa moderate. Lakini zipo sifa za kumchagua Ayatollah ambayo kuchaguliwa lazima uweze kulinda hiyo misingi. Na hiyo misingi iliwekwa na baba wa taifa hilo Ayatollah Ruhollah Khomeini. Cha kwanza, lazima uweze kuwa umejengwa katika mtazamo mkali wa Kishia, Shia cleric. Na ndio maana hawa wajumbe 88 ambao wanakuchagua wao wanakuwa ni senior Ayatollah katika nchi ya Iran. Hilo la kwanza. Lakini la pili, lazima uweze kuyalinda mapinduzi matukufu ya Kiislamu ya mwaka 1979. Lakini la tatu, lazima uweze kuwa mtu mwenye maadili, mwenye utu. Nafikiri hii imekuwa ni principle duniani kote. Lakini la nne sasa, namna gani unakuwa na uzoefu wa siasa, ulinzi, diplomasia na masuala ya jumuiya za kimataifa. Na ukimwangalia Mojtaba Khamenei amepigana vita ya Iraq ya mwaka 1980 mpaka 88. Kwa hiyo ukimtazama ana sifa ya kujua masuala ya usalama, lakini ni mtu ambaye anatajwa kwamba ni mpango mipango, ni mtu ambaye ni architecture wa mipango mingi ya IRGC. Kutazama kwa mfano kuna hicho moja ya brigade ya Basij, kutazama amekuwa akitumika kuweza kupanga mipango, kuweza kutoa ushawishi katika mnyororo wote wa proxy kuanzia Hamas, Hezbollah, Fatemiyoun, Hatibu Hezbollah na Houthi. Kwa sasa anatajwa kwamba ataendeleza misingi yake. Sasa kwa utawala huku wa kimagharibi na Israeli wamekuwa vile vile wakimtafuta na wakimlenga, kwa sababu lengo kubwa la utawala wa Netanyahu wanasema ni kufanya regime change. Na kwa kilichotokea jana kumchagua Mojtaba Khamenei, maana ni kwamba sasa Dhana nzima ya regime change imekuwa haifanyaje, haijaweza kufua dafu kutazama, kwa sababu wao Trump anasema kwamba walitakiwa kuhusishwa moja, lakini sasa mpaka jana hawajahusishwa. Iran wamechagua kiongozi wao. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba namna gani sasa mustakabali wa vita, je, ataacha kuendeleza mpango wa Iran? Swali la kwanza vile kujiuliza. Kwa sababu moja ya sifa kubwa ambayo imepelekea Israeli na Marekani kuweza kuingia katika nchi ya Iran ni huo mpango wao wa nyuklia. Sasa je, ataacha kuendeleza mpango wa nyuklia ambao imekuwa ni sehemu ya msingi katika mazungumzo ya Geneva ambayo walifanya yaliyokawe.
Okay.
Yes.
Okay.
Lakini vile vile hii ya mwisho kumalizia Lupokela, yupo profesa mmoja aitwa Profesa Jian. Sasa hivi ana trend sana. Profesa Jian kuna lecture, huyu ni profesa wa Kichina. Kuna lecture yake maarufu ya mwaka 2024. Alikuwa anafundisha wanafunzi darasani kule China. Alitabiri mambo ya msingi matatu. Cha kwanza alitabiri kwamba Trump atashinda uchaguzi, atarudi madarakani kwa muhula wa pili. Lakini la pili akasema Trump ataanzisha vita dhidi ya Iran. Lakini ya tatu akasema kwamba Trump hii vita hawezi kushinda.
Hatoboi.
Profesa Jian, profesa maarufu sana wa Kichina, sasa hivi ana trend sana.
Akasema kwamba hatoboi.
Akasema kwamba Trump atashinda urais, atarudi madarakani, Trump ataanzisha vita dhidi ya Iran na Trump hatashinda hii vita. Lakini akasema kwamba hii vita inaenda kubadilisha global order, yani utaratibu wa kimataifa ambao umetengenezwa, ambao ulikuwa unaongozwa na nchi za kimagharibi.
Kwamba okay.
Sasa ukiangalia hasara ambayo wamekuwa wakipata Marekani na athari za vita hii katika uchumi wa kimataifa, hususan uchumi wa mafuta, Profesa Jian anakuwa yupo mbele ya muda. Kwa sababu tunafahamu leo hii biashara zimeharibika sana katika nchi ya Kiarabu.
Okay.
Leo hii baadhi ya wachezaji wamekuwa wakiondoka katika nchi ya Saudia kwa sababu kuweza kuhofia usalama wao. Lakini zaidi sana mitaji ya kimataifa ambayo unafahamu dunia iliingia mikataba ya multilateral negotiation na bilateral negotiation au tripartite, wamekuwa wakiondoka katika, wamekuwa mitaji ile au mikataba ile imekuwa haiwezi kutekelezwa kwa sababu nchi za Mashariki ya Kati zimekuwa zipo katika vita. Sasa Profesa Jian anasema kwamba hii vita Trump hawezi kushinda, kutoboa.
Okay. Hawezi kutoboa, yani hawezi kushinda.
Kwa sasa utabiri wake umekuwa ni maarufu sana kwa mtandaoni, na kwa kweli amekuwa akijaribu kutumia historia kuweza kupredict future.
Sawa.
Yes.
Sasa tumezungumza upande mmoja, unajua wa Iran peke yake. Kiongozi mpya alipatikana, lakini kauli tu kidogo iliyosemwa na Israel kuhusiana na kwamba watakuwa na msaka kiongozi mpya ili kuhakikisha na yeye anaangamia, wanamalizana naye, tutumie hivyo.
Mpya. Wanamaliza naye.
Lakini kuna upande wa Marekani na taarifa zao mbalimbali ambazo, kwa sababu hujui hizi taarifa jamani zina mwendelezo walizozitoa kufikia leo. Sasa haya yote haya nafikiri mchungu tu aweke kiporo, alafu tukutane pale baadaye saa 1 pale, msikilizaji wetu, na dakika 20 pale tutazungumza nawe vizuri kabisa. Sasa upande wa pili huu wa yale ambayo yamesalia. Mimi ni John Lupokela, niko na Godfrey Mchungu. Tukirudi itakuwa na wasaa mzuri zaidi kwa ajili ya wino mzito, si ndio mzee wangu?
Kabisa kabisa.
Kwa vizuri mjomba? Haya, tunarudi hapo.